Dorah in the building. How are you?
I'm fine.
Happy to see you
Happy to see you too.
again.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Ongera kwanza, jana nilikuwa naona kwenye birthday ya Kajala.
Yeah, tulihakikisha na furaha.
How was it? She was very happy. Tulimwish.
Yeah.
Ni mtu ambaye nafahamiana naye, nampenda pia.
Yeah.
So mlikula keki ngapi?
Nyingi. Nyingi tukagawana.
Mbona ingine hatujapata hizo keki humu jamani?
Sasa hapo mlaumu Lamata.
Alikuwa apokea hata simu wala ajibu message.
Alikuwa busy kwa sababu shughuli ilikuwa ni ya kwake na unajua yule ni rafiki yake, kwa lazima.
Sana. Napenda urafiki wao, ride or die.
Yes.
Dorah, how are you again?
I'm fine.
Vipi kazi inaendeleaje?
Tunaendelea na kazi, tunapambana, jua kali bado ipo moto kama mnavyoona sokoni.
I see.
Nashukuru Mungu.
Kabisa. How much wanakulipa kwenye jua kali? Per series?
Wow, ni nyingi.
Nyingi sana. Like how much?
Yeah.
Inafika kwa episode moja ni kama shilingi ngapi unaondoka nayo?
Siwezi kusema, watanikaba.
Watanzania wanaogopa kutaja numbers.
Siwezi.
Nchi za wenzetu unataja numbers. That's how unapia kwenye Forbes.
Yaani inategemea na nchi uliopo nadhani.
Security si ipo? Hauna mabouncer.
Sidhani kama ni rahisi, alafu pia mimi nadhani sio vizuri.
Kwa nini? Si ndio vizuri una inspire, you inspire the generation kwamba kumbe nikifanya hivi na talent nitakuwa kama Dorah.
Kufanya kazi lazima ilipe. Kufanya kitu kwa bidii lazima ilipe, lakini kutaja pesa, yes.
Ni risk kwako. Haya basi, au ndio hutaki tukuombe?
Hamna.
Hutaki tukuombe.
Yaani mambo ni mengi.
Yeah. Nimefurahi tena kukuona kwa sababu last time tulifanya interview it was magic.
Yes.
This is my new place of work. Pia nimepata nafasi ya kufanya interview na wewe.
Hongera sana kwanza.
Thank you, thank you.
Wow.
So it's gonna be magic and I want it to be a lovely night.
Yeah. Okay.
Sitaki kufanya surprises. Unajua mimi nafanyaga surprises za ukweli humu watu naleta afu na kwa balaa. So I'm going to take it easy for you.
Okay.
Nitaanza
Oi.
na maswali na wewe alafu nitawaachia watu wakati wanaendelea comment kwa ajili kuna ushindi wa hela inatoka 20,000 natoa mimi, alafu kuna Lavi Davi Bando ambao ni shilingi 30,000. Young Nelly anakuwa anahakikisha inapatikana, ambao ni Nelly ni boss wangu mimi upande wa radio, ni program manager here, lakini Wasafi Media in general wanakuwa wanahakikisha hizo zawadi zinakuwa zinatoka kupitia Lavi Davi.
Okay.
So last time ulinielezea mahusiano yako and it's been like years. Right now vipi, uko kwenye mahusiano au bado?
Yaani nipo kama sipo.
Mgonjwa mgondani.
Sielewi.
Kwa nini?
Basi tu, yani kuna vitu wewe ni mwanamke unaelewa. Yaani unaweza kuwa na mtu lakini kuna muda kama upo naye, kuna muda kama upo naye, maisha yanaenda.
Na unahandle vipi situation ya kuwa kwenye upo kama haupo kwenye mahusiano?
Nadhani bado nampa nafasi. Kwa sababu mimi nikisema no, nimesema no. Kwa hiyo bado nampa nafasi, bado namsikilizia, nijue mwisho wake ni upi.
Kwa hapo unamtegeshea.
Yes.
Lovey dovey.